Athari wanazozipata wagonjwa wa kisukari, wanapata tatizo kwenye ubongo, figo kutokufanya kazi au kushindwa kabisa kufanya kazi, lakini pia wanapata athari ya uoni, wanakuwa na uoni hafifu au wanaingia kwenye upofu. Lakini pia wanapata athari ya moyo, tatizo kwenye moyo, kwenye nervous. Lakini pia wanapopata vidonda, kwa hasa kwa upande wa miguuni, unaweza ukakuta kile kidonda uponaji wake unakuwa ni wa shida na wanaenda kwenye kukatwa maeneo yao ya viungo. Huwa tunafanya kampeni mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha pia na kufanya screening za wagonjwa kwa wagonjwa wenye matatizo mbalimbali na watu ambao hawana magonjwa. Tunapofanya hiyo kampeni kuwatangazia kwamba siku fulani tutakuwa tuna upimaji, upimaji huo ni bure, tutapima kisukari, pressure nini, tunawapata wengi zaidi kuliko hata yule ambaye alishapata tatizo na kuja. Kwa hiyo unakuta mtu tayari ana tatizo la kisukari lakini hajijui kama ana kisukari au hana elimu kuhusu kisukari. Kwa hiyo hizo kampeni ambazo tunazifanya ndio zinasaidia sasa kuwaelimisha watu mbalimbali kuhusu ugonjwa wa kisukari. Sisi kama sisi hapa pia tunaendelea kuelimishana, hasa kwetu sisi tunaita kwamba continuous medical education kwa wafanyakazi. Kwa hiyo tunapojifunza sisi kwa sisi, pia na sisi kwa sisi tunaenda tena kuelimisha kule maeneo yetu ambayo tunakaa, tunapoishi. Lakini pia wanapokuja wagonjwa, wanapoleta ndugu mbalimbali kuhusiana na tatizo la kisukari, huwa tunatoa elimu ya kifamilia. Kwa hiyo kila mteja anapokuja hapa kwenye eneo letu la huduma kwa ajili ya wateja wa kisukari, ni lazima wapate elimu ya afya. Huwa hatuwezi kumfundisha mgonjwa peke yake kwa sababu kisukari pia tunatarajia kwamba na familia nzima itahusika. Tunapomwambia kula mboga mboga nyingi na matunda ya kutosha, familia kama hawana uelewa inaweza ikaleta mtafaruku kidogo. Kwa hiyo huwa tunawaambia nyumbani unaishi na nani, watu wako wa karibu kina nani. Kwa hiyo tunatoa elimu kupitia familia. Pia tukipata neema ya kuitwa sehemu mbalimbali, pia huwa tunaenda kwa ajili ya kutoa hii elimu ya ugonjwa wa kisukari makanisani na kwenye mashirika mbalimbali, hata redio tofauti tofauti. Wito kwa wakazi wa mkoa wa Shinyanga wote mpaka vijijini, mawilayani, mkoani kwetu hapa, kwamba hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga iliyopo Mwawaza, tunawaalika, tunawapa wito wa kuja kutumia huduma zetu za kibingwa. Maana hospitali hii ina madaktari, wauguzi, wafanyakazi wengi wa kibingwa ambao wana uwezo wa kutatua matatizo yao mbalimbali, hasa matatizo ya kisukari. Tunaye bingwa ambaye ndio kiongozi wetu wa hospitali ya mkoa, Dr. Ruzira, na wengine wengi. Kwa hiyo huduma zetu hapa tunazitoa kwa kiwango kikubwa cha juu. Tunawakaribisha, tutawafanyia uchunguzi wa ndani kuhusu uzito, tutawafanyia uchunguzi wa ndani kuhusu moyo pamoja na sukari. Kwa hiyo tunawaalika. Hili swala lina uwezo wa kuzuilika kwa watu wazima. Kwa hiyo zaidi ya miaka 30, 35 lina uwezo wa kuzuilika kabisa anapokuwa kabla hajalipata. Pia tukifanya mazoezi, tukibadilisha staili ya maisha tunaofundishana kama ulaji pamoja na kupunguza uzito na kupunguza vyakula ambavyo vinaweza vikasababisha madhara, unaweza ukawa huru kabisa na huu ugonjwa usikupate.